Welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, during Uhuru Kenyatta era ilikuwa Linda Mama ni free. Mtu akitaka kujifungua unaenda OC, unafanyiwa everything. Then after kudeliver mtoi, kila kitu iko catered for na government. But right now SHA ilikuja, so lazima ulipie SHA, pesa ikaekwa SHA. Then at the end of the day ndio ukienda OC utapata hiyo treatment yenye wanasema free, but many people still wanalipia treatment, so ni kumaanisha it's not free like the way Linda Mama ilikuwa. So our mothers, our young sisters wenye wanaenda kujifungua, still they are paying a lot of money wakienda OC, unlike hiyo time ya Uhuru Kenyatta where Linda Mama ilikuwanga free. So Uhuru Kenyatta alikuwa ana argue that time yake like life ilikuwa at least cheap, whereby Linda Mama ilikuwa inakuwa catered for na national government. But right now SHA ndio hiyo imekuja, of which wengi wana claim is not working up to this point, but the government yenyewe, from the head of state president anasema ina work, ukikuja deputy pia anasema ina work. But all in all, politics pia inachezwa, cause Uhuru Kenyatta right now anaongea cause anajua asha present the candidate wa kusimama kama 2027 under Jubilee. Remember, Jubilee ni chama ya Uhuru Kenyatta, the former president of Kenya. Asha present Matiang'i kama mtu mwenye atakuwa ana run under the flag ya Jubilee come 2027. So ni political mind games zinachezwa between Uhuru Kenyatta and the current president William Samoei Ruto. So Uhuru last time aliwarn people from the mountain from kuchagua William Samoei Ruto, and up to now pia anaendelea kupeana onyo kuvotia William Samoei Ruto again come 2027, cause he believed that William Ruto anaweza come up na another slogan ama another mbinu ya kufanya watu wamvotie come 2027, of which we know that every politician ama every leader in Kenya wangana try to play his or her card in order just to win, cause watu wanga wakiwin wana change a lot. I remember William Samoei Ruto time alikuwa na campaign before aingie kuwa president, alikuwa na campaign, alikuwa anauza sera zake fiti. That's why watu walimchagua in 2022, and watu wali backlash sana Uhuru Kenyatta 2022, but right now wanaona ni kama alikuwa ana make sense. So hatujui kama 2027 watu watafuata chenye Uhuru Kenyatta anasema now or still bado watasupport William Samoei Ruto. But what I know, people from the mountain sana sana walianza kuregret, walianza kujiuliza mbona hawakufuata their kingpin that time, of which I believe sahi still Uhuru ni kingpin wa Mount Kenya, cause akona chama still, Jubilee still ni chama yake, hata kama amepatia Matiang'i, but still Jubilee ni chama yake. So let's wait tuone. Again tumeona Gachagua akiongelea about the story ya SHA na Linda Mama. He believes that Kindiki is the right person ku address about SHA na Linda Mama. Anataka mama wenyewe wajiongelee about what they are facing wakienda kujifungua, of which ni right, cause ni Wakenya wanajua what is happening kwa ground, cause these top leaders wakigonjeka ama their family kikuwa in trouble ama sickness ama mtu anajifungua, they always go to the best hospitals, na hizo hospitali mostly haziko Kenya. Utapata mtu akiwa msick ana travel anaenda majuu kutibiwa huko, and Kenyans right now ndio watu wanasuffer kwa ground. If SHA is working ama is not working, ni Wakenya wenyewe wanajua. SHA ina cover a lot of people, SHA ina cover familia mzima, not like the previous Linda Mama whereby ilikuwa ina cover only mama na mtoi, but SHA ina cover kila mtu kwa familia. But the problem with SHA ni kitu tu moja, Kenyans wana complain kwamba haiwork, some wanasema ina work. It's hard to get na kubelieve nani anasema ukweli, nani anasema uongo. So in Kenya kuna a lot of political heat, political pressure, cause again Rigathi Gachagua alisema come 2027 pia anataka kuwa president of Kenya. So kutakuwa na battle sana between Uhuru Kenyatta, Rigathi na William Samoei Ruto, cause kila mtu atakuwa ana aim kuwa kwa hiyo top chair ya country, whereby Uhuru atakuwa na push agenda ya Matiang'i akuwe president under Jubilee.